Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Kishamba TV? Karibu kwenye exclusive interview. Niko hapa na kocha Mkongomani Papa Mwinyi Zahera ambaye yeye sasa hivi anahudumu kwenye klabu ya Namungo FC kama mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo. Niko naye hapa kwenye Namungo Media Day kupiga naye story mbili tatu kwenye kile kinachoendelea ndani ya Namungo, lakini kwa soka na ligi kuu ya soka ya Tanzania. Mimi naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji na hii ni Kishamba TV. Coach, kwema?
Safi, salama. Tupo, tunashukuru Mungu.
Mambo yanaenda
Mambo yanaenda sawa.
taratibu taratibu au mambo yanaenda ile hai hai?
No, mambo iko vizuri, mambo yanaenda vizuri, hakuna tatizo yoyote.
Kusini wanasemaje kusini?
Kusini ni wapi?
Kusini ni kule mna makao makuu ya klabu.
Ah, Ruangwa.
Hey, wangu.
Ah, salamu, tupo, tunatoka juzi pale. Kila kitu kiko sawa.
Kumekuwa na exchange kwenye sehemu ya management. Umetolewa kwenye ukocha mkuu ama umetoka kwenye kocha mkuu umeenda kuwa mkurugenzi wa ufundi. Pengine kwa mtu ambaye atambui kwa sasa hivi, mkurugenzi wa ufundi wa timu ana mahusiano gani na kocha mkuu?
Okay, mahusiano gani? Kia kwanza mkurugenzi, tunasikia tu ile jina mkurugenzi, si tunaita mkifaransa directeur sportif, okay, au technical director. Donc mkurugenzi wa ufundi ni mtu mwenye anashauriana na coach kufatana na kila kitu kinaangalia ile kocha anafanya, okay? Kuhusu wachezaji wake, filosofi ni ya coach. Kocha anafanya filosofi yake gisi anapenda me, ila kuna mawasiliano ya kuangalia kuhusu nani usajili, okay? Usajili, aina gani ya wachezaji coach anataka, okay? Usajili unafanyika na technical director na watu wa aina gani coach anautaka, okay? Na kusumulia kufatana na kocha kisha chagua wachezaji wake wenye anataka, na technical director ni mtu mwenye anaweza kuleta ushauri kufatana na aina wale wachezaji wenye anawataka, okay? Na kingine kuna mambo mingi mingi ya kufatana na mikataba ya wachezaji, gisi inapaswa kufanyiwa, ile sio tena mambo ya coach, ile ni mambo ya technical director mwenye anapashwa kuwa na ile vision kwa kuona wachezaji wanaoletwa na coach wenye coach anachakua wale wachezaji kufuatana na uwezo wao na kiasi gani wanapashwa kupewa nani propose. Ha? Na kuna mashauri ingine kocha anaweza kuya mwenyewe, anaweza kuya kufatana na gisi situation ya timu ipo. Ha? Kocha anaweza kusumulia na technical director kuangalia namna gani, sio tu kipindi kibaya, inaweza kuwa kipindi ya furaha pia, kuweza kusumulia kufatana na namna gani mambo inaendelea, ile wanaita technique. Technique ni kila kitu kinaangalia mpira. Okay? Na kitu kinye kinaangalia mpira ni namna gani? Namna gani wana train, namna gani wanaendesha wachezaji kama binadamu, na ile yote ni kazi ya technical director na coach kuisumulizia. Labda technique inaangalia technique, technique ni mazoezi, kuna mamechi wanaweza fanya analysis na technical director na coach kwa kuangalia namna gani wanabadilishana mawazo kwa kuangalia namna gani timu inaweza kuendelea mbele.
Sasa hivi tunaambiwa ligi yetu hii ni moja kati ya ligi ambazo zipo kwenye daraja la juu sana Afrika. Tunaambiwa ni ya tano, mara inatoka ni ya sita kwenye ubora ule. Wengi sana tunasema kwa sababu ya ujio wa wachezaji wageni ambao ndio wamekuja kuipa thamani ligi yetu kwa kiasi kikubwa. Wewe umehudumu kwenye mpira wa Tanzania kwa muda mrefu hapa. Pengine kwenye hili tunaweza tukakubaliana kwamba wachezaji wa kigeni ndio waliokuja kuiboost ligi ya Tanzania na bado wanahitajika kwa wingi huu tuliokuwa nao.
Tunaweza kusema ndio, sababu ukiangalia matimu yenye iko fasi ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Okay? Tuanze na nani? Tuanze na nani kwa kwanza? Simba. Okay. Mechi ya Simba wachezaji wa nje ni wangapi uwanjani?
Chini ya 7.
Sio chini ya 7. Okay, nani kwa pili? Yanga. Wachezaji wa nje ni wangapi uwanjani? Wanashindia kila mara maximum. Sababu kama kuna wachezaji 11 uwanjani, kuna wachezaji karibu 6 wa nje. Okay? Twende nani? Singida Big Star. Singida Big Star wao kwanza kuna muda wana 9 uwanjani wa kigeni. Okay? Wale njo matimu yenyewe inaendesha ligi kuu. Okay? Na kama wale wanaendesha ligi kuu, donc inaonesha Azam, twende Azam namna moja. Sawa? Bon, donc kama wale wenye na uwezo wanaonesha kama kwa wao kufanikiwa inatakiwa hivi. Donc ile ilishakuwa jibu kidogo ya swali yako, sababu inaonesha kama inawapatia matokeo, inawapatia gisi wanataka. Donc na haiko kusema kama wa nje njo wenyewe wanashindia wa ndani, no. Me ila asilimia kubwa ya matimu kama ile inawapatia confidence, inapatia confidence wachezaji wa nje kushindia wachezaji wa ndani. Unasikia? Na sio wachezaji wa nje wote wenyewe wiko na uwezo wa kufanya difference. Me ila kufuatana na swali yako, ni kweli kama wachezaji wa nje wanaleta kitu fulani vile vile kwa timu.
Kuna nacho boost.
Yeah, kuna kitu yenyewe ina boost, yeah, ile ina boost league sababu timu yote ine ile yenyewe inafanya kama ligi kuu inaingia fasi ya 5 leo ya Afrika, ni sababu ya ile matimu yenyewe inaleta matokeo. Yanga anaenda semi finali, Simba anaenda robo finali, unaona? Na ile inatokea nini? Ile si ndio inaacha kama ligi ya Tanzania inaenda nafasi ya 5 Afrika.
Yes.
Na kama ile inachezesha wale wachezaji wengi. Donc kufuatana na swali yako, wachezaji wa nje wana boost kabisa ligi ya Tanzania.
Nimekuuliza swali hilo kwa sababu sasa hivi uko kwenye eneo la technical. Tunaambiwa kwamba Tanzania tukiwa na timu ya taifa, mfano kwa wale ambao wanacheza kwenye mechi zile za ndani, michuano ile ya CHAN, tunaambiwa bado timu zetu za taifa bado haziko sawa kiutendaji uwanjani.
Yes.
Pengine hawa wachezaji wa ndani wana nafasi ipi ya kuweza kukop kwenye kile wageni ambacho wanakuja nacho?
Unajua timu ya Tanzania CHAN, nani CHAN, timu ya Tanzania itafanya vizuri. Timu ya Tanzania itafanya vizuri sana CHAN. Sababu gani? Sababu ukiangalia gisi timu ya Tanzania inacheza hii mashindano ya ma AFCON. Hapa si wanatoka kucheza na Congo. Okay, walicheza na Guinea. Maximum ya wale wachezaji ni wachezaji wa wapi? Wa ndani. Na wale wale watacheza CHAN. Unasikia? Tofauti itakuwa wapi? Wapinzani wao, unasikia? Wapinzani wao hawatakuwa na uwezo wa wapinzani kama hivi walicheza na DRC Congo. Wanacheza na DRC Congo ni wachezaji 25 wote wa Ulaya. Unasikia? Inakuwa ngumu kwa timu ya Tanzania. Na pale timu ya Tanzania ilipambana, ilifanya vizuri. Sasa wakati watakutana na matimu yenzao ya wachezaji wa ndani ndani, hata mental psychology ya mchezaji inajua kama nalicheza na Sadio Mane, nalicheza na nani, ule mchezaji wakati atafikia kucheza CHAN atakuwa bora zaidi. Na ndio maana timu yao gisi iko na watu wengi wa ndani na CHAN watafaa vizuri. Shida inakuwa ni kuile mashindano ya AFCON, wakati wanakutana na matimu yenyewe kuna wachezaji wakubwa wa nje, maximum ya uwezo inafikia. Ukiangalia mechi walicheza na Congo, kuna kitu talaumu mchezaji wa Tanzania? Hakuna. Kila mchezaji wa Tanzania alicheza na maximum yake ya uwezo wake, ila walikutana na watu wenye iko juu kwa quality. Unasikia? Na ndio maana nani itakuwa tu hivi CHAN, wachezaji wa Tanzania wapo na possibility ya kwenda mbali na kufanya vizuri.
Wewe ni mmoja kati ya makocha ambao umemuibua Clement Mzize.
Clement Mzize huyu kwenye dirisha la usajili lililopita, dirisha kubwa, alikuwa anahusishwa kwenda kwenye klabu kubwa sana barani Afrika na nje. Pengine zile taarifa ulizipata, na kama ulizipata, pengine wewe kama mzazi ambaye ulimuibua Clement Mzize na Watanzania wakaja kumjua kupitia Young Africans, pengine ulikuwa na maswali gani ya kujiuliza? Clement Mzize angekubali kwenda nje kwenda kuwa na exposure ama ungependelea abaki ndani kama alivyosalia sasa hivi?
Habari nalipata, tulikuwa na Clement mwenyewe, tulikaa tukasumulia naye na akaniambia sababu gani hakupenda kuondoka. Okay? Kulikuwa woga fulani fulani hivi.
Alikuwa anaoga kucheza nje.
Sio woga kucheza nje. Juu kulikuwa woga kusema kama viongozi hawakuwa napenda aondoke. Na sasa yeye hakupenda kukuwa na nani ugomvi. Okay? Hakupenda ugomvi, akasema siku ataondoka inafaa aondoke na amani, na viongozi wafurahi, ndio ile ndio maana kwenda. Ila unajua wanasema duniani kama uko na opportunity, okay? Inafaa uishike, uikamate. Kuna ma opportunity ingine hairudi yake mara mbili. Unasikia? Hairudi yake mara mbili. Na ndio maana inakuwa saa moja ukapata opportunity moja kubwa nzuri fanyisha. Unajua mwaka unapita na mwaka wake unaongezeka. Mwaka unapita, mwaka unaongezeka. Unaona iko miaka ya pili sasa hii akwenda. Mwaka wa kwanza alipasha enda akwenda. Mwaka wa pili akwenda. Na miaka iko inaendelea. Unasikia, na anaweza siku moja kustuka akaanza kusikitika. Unasikia? Ila kwangu mie alipashwa enda, alipashwa ondoka.
Na ulikuwa unamuona kabisa Clement Mzize ni mtu ambaye anaweza kupokea ushindani ndani ya Wydad?
Ya Wydad? Yes.
Katika timu ambazo alikuwa anahitajika ni Wydad.
Yes. Angeweza sababu moja tu. Sababu matimu ya Morocco kuna aina ya wachezaji yenye ni nguvu ku confirm. Nikupatie mfano pia wachezaji wawili wenyewe walicheza ligi kuu wakenda Morocco. Kuna nani? Chama, kuna Tuisila. Okay? Okay. Kaliti ya wale wachezaji wawili ya Tuisila na Chama kufuatana na ligi ya Morocco ni ngumu sana wafanye vizuri. Okay? Sababu ni ligi yenyewe inaomba nguvu, intelligence na nguvu. Okay? Na Clement ana nguvu na ana intelligence. Unaona? Donc angeweza kabisa kabisa. Angeweza kabisa. Hao wawili nakwambia hawatafutiane, wanasema tofauti
Difference between
Mkiswahili wanasema
wanatofautiana.
Wanatofautiana. Unaona Chama na iko na intelligence, iko na nani, me ana ile nguvu yenye inatakiwa ku ligi ya Morocco. Tuisila iko na speed, okay? Me kuna shida kidogo ili natoka kuambia inafaa na nguvu na intelligence kwa kucheza ile ligi kuu ya Morocco. Na njoo ile wakosea, na Clement yeye ana ile vitu viwili na ni lazima afanye vizuri.
Okay. Kitu gani manake nilivyopokea taarifa za kuenguliwa wewe kutoka kwenye ukocha mkuu mpaka kwenda kwenye technical director. Kitu gani kilichosababisha? Manake binafsi nilitegemea kwa ukubwa wako, uzoefu wako wa mpira wa Tanzania, nilitegemea labda utaenda kuwa kocha kwenye timu nyingine. Kitu gani kilichopelekea ukakubaliana na nafasi ulionayo ndani ya Namungo?
Kitu gani ilikubaliana ni kufatana tu na heshima ya viongozi, namna nawaheshimia. Unajua mpira sio tu kusema nende fasi fulani nifanye kazi fulani, inafaa unaangalia vile vile watu wanafanya nao kazi. Ni shwa ni kusema maamuzi. Okay, naweza nikasema nifanye kazi na mtu fulani hapa sababu najua uko na heshima, wanakupa heshima kubwa, wanakupa heshima sana kwenda ufanye kazi, hata saa nyingine upate pesa nyingi ila hawakupe heshima. Okay?
Kufuatana na swali yako, jibu ni ile. Yeah, kuna watu wanakupa heshima na wewe unapaswa kuheshimia.
Kocha, tumalize na hili ligi ya Tanzania kwa sasa. Msimu huu watu wengi sana nje wanasema ligi ni ngumu sana. Pengine nyinyi ambao mnasimama kwenye hizi nafasi za utechnical, mnaiona ligi ya namna gani ya msimu huu? Ni ngumu, soft ama iko katikati?
No, ni ngumu. Kila mwaka ni ngumu, inaongezeka kuwa ngumu. Kila mwaka inaongezeka kuwa ngumu. Okay? Sababu matimu kila mwaka inaendelea kupata wa sponsor, inaendelea kupata watu wengine wenyewe wanazaminia, na ni lazima ikuwe ngumu sababu matimu yote zinasajili wachezaji wengi, wachezaji wazuri, na inaendelea kuwa bora, inaendelea kuwa ngumu. Ligi ni ngumu sababu ukaangalia tu manani gisi mapoint inaanza, mapoint inafatana. Ukiangalia mtu wa mwisho huyu nani, sijui timu gani iko wa mwisho, Ken Gold.
Ni Ken Gold, yes.
Ukiangalia Ken Gold na mtu mwenye nafasi ya 7 kuna point karibu 4 5 na mechi inabakia mechi 20 na ngapi? 20 na yeah.
25.
Yes. Donc unaona kama hakuyakuwa kitu chochote kenye ile timu ya Ken Gold inaweza kusema tuna wasiwasi hapa nene. No. Na ndio maana ugumu wake unatokea kufuatana na ukiangalia tu hesabu kasoma unaona ugumu wake.
Okay. Sawa. Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.